Viongozi wanaoegemea upande wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto wameendeleza juhudi za serikali za kuipigia debe serikali kwa wananchi. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot wameisifia serikali kwa kutatua utata wa msitu wa Maa, kuunganisha Wakenya na kupunguza gharama ya elimu ya vyuo vikuu.
Viongozi wa kusini mwa bonde la Ufa wamepongeza serikali kwa kukidhi mahitaji ya jamii ya Maa. Viongozi hawa walioongozwa na kiongozi wa walio wengi katika seneti walisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kujizatiti kuunganisha jamii zote nchini. Kulingana na Aaron Cheruiyot, serikali imetatua utata wa muda mrefu katika msitu wa Maa.
Hatutawaachilia hawa ndugu zetu. Lazima tutembee na nyinyi. Hii kura na uchaguzi inakuja, hamwezi kukata kona. Unajua mara mingi mmekuwa mkituambia, oh, hapa Narok sijui ulikuwa mnatuambia maneno ya Mau. Sasa title ya Mau iliwekwa kwa mkono ya serikali ya kaunti ya Narok. Ni nyinyi sasa mnaamua vile. Sasa kama kuna sababu ingine mseme mapema kabla siku ya kura, ndio tuwatatulie. Hatutaki hii maneno ya kuachana ati wakati ya kura inasemekana oh, ilikuwa. Tafuteni excuse yote ile bado imebakia. Tumalize kabla siku ya kura.
Cheruiyot pia alisifia Rais Ruto kwa juhudi zake za kuwaunganisha Wakenya.
Kenya sasa imeungana. Kenya inazungumza sauti moja. Kenya inazungumza lugha ya kusema kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo pahali alipo. Si mnajua yule ambaye alikuwa anatuambia tugawe Kenya ikuwe kampuni, huyo tulifukuza. Sasa ako kichakani anahangaika, anaongea maneno mingi, hiyo pahali yako wacha akae huko. Lakini tangu aende Kenya imeshikana, imekuwa kitu kimoja. Kila kona ya Kenya sasa itapata maendeleo vile inatakikana. Hakuna mtoto wa mgongo, kila mtoto ni wa tumbo sasa. Analishwa vile inatakikana.
Katika mkutano huu aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Ole Tunai aliwaonya wakazi wa jamii ya Maa dhidi ya kupotoshwa na viongozi wenye nia za kujibinafsisha wenyewe na kuwarai kuiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ili kuendeleza maendelezo katika jamii.
Leo tunaomba ya kwamba hii 27 Narok must stand to be counted kwa kura ya kupatia rais wetu Dr. William Ruto. We have to be counted this time. Simama hata sisi na nguvu tukiuliza chochote tunataka. Kama anatupatia saa hii na mnajua tu kufanya vile inatakikana 22. Hiyo ni kweli. Sasa hii 27 nataka hii hapa iwe 100 kwa 100.
Mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo kwa upande wake alisifia juhudi za serikali ya Kenya Kwanza katika ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu nchini.
Na nataka kusema as a Kenya Kwanza government, the model of the school, the university, it is in a positive trajectory. Tulikuwa na matatizo kidogo, lakini as it is for now, tumefanyia panel beating. We can promise the country and Kenyans that the university model is working and it is on positive trajectory. Hata katika budget hii yote ya Kenya Kwanza government, the education sector has been getting the